Huu haukuwa mkesha wa Idi wala mkesha wa Pasaka. Huu ulikuwa mkesha wa taifa, Taifa Stars. Tumetoka kushuhudia mchezo wa kutafuta kufuzu kombe la dunia la mwaka 2026, mchezo kati ya Morocco dhidi ya Tanzania, Taifa Stars. Mechi imemalizika kwa ushindi kwa timu ya taifa ya Morocco, ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Tanzania. Ulikuwa ni mchezo fulani hivi ambao watu wengi tuliusubiri kwa hamu kweli kweli, mchezo ambao umepigwa majira mabovu kweli kweli. Ni mechi ambayo ilianza vizuri na dakika 45 za kipindi cha kwanza Tanzania tulifanikiwa kulinda clean sheet, dakika zikimalizika kwa sare ya bila kufungana, yani bila bila, nyau nyau. Tukarudi katika kipindi cha pili, kipindi cha pili ambacho kiligeuka kikawa kibaya kwa upande wetu, hasa katika dakika za kwanza. Dakika 51 ya mchezo, Morocco anapata goli la kwanza kupitia mpira wa kona ambao uliungwa na bwana Nayef Aguerd. Mpira likaendelea kupigwa, mashambulizi ya hapa na pale, Morocco akiendelea kupeleka mashambulizi katika lango la Taifa Stars. Dakika 58 ya mchezo, Ibrahim Hamad Bacca, beki wa timu ya taifa ya Tanzania, kwa bahati mbaya anashika mpira kwa mkono katika penalty box na inasababisha mkwaju wa penalty ambao unapigwa na mchezaji Ibrahim Diaz. Mpira likaendelea kupigwa, mashambulizi ya hapa na pale, Tanzania tukapata chances kama mbili hivi. Chansi ya kwanza, Kibu Dennis Prosper alipiga bonge moja la shuti katika lango la Morocco, shuti ambalo limshinda golikipa wa timu ya taifa ya Morocco na kulirudisha uwanjani, ambapo mchezaji Charles M'Mombwa kwa bahati mbaya anashindwa kurudisha tena langoni na mpira unakwenda nje. Ilitokea nafasi nyingine ambayo Charles M'Mombwa alitoa assist kwa Simon Happy God Msuva, lakini kwa bahati mbaya mpira ulikuwa haujakaa vizuri katika miguu ya Simon Msuva, akashindwa kukwamisha wavuni. Ni nafasi chache ambazo Tanzania tulizipata katika lango la Morocco, lakini at least tumekuwa na shot on target. Kiukweli hatuna cha kuwadai Tanzania, wamefanya kazi kubwa sana. Ukilinganisha kikosi cha Morocco na Tanzania, hii mbingu na ardhi. Nataka nikusomee vikosi ambavyo vimeanza leo kwa pande zote mbili na klabu zao ili uweze kuangalia lenki ya Tanzania na lenki ya Morocco ili tujue kwa undani zaidi. Tukianza na kikosi cha Morocco, kwanza walikuwa wanacheza mfumo wa 4-3-3 ambapo golini kulikuwa na golikipa Yassine Bounou ambaye anacheza katika klabu ya Al Hilal Club ambayo inashiriki ligi kuu ya nchini Saudi Arabia huko Saudi Pro League. Mbavu ya kushoto alikuwepo Noussair Mazraoui ambaye anakipiga katika klabu ya Manchester United inayoshiriki ligi kuu ya nchini England EPL. Mbavu ya kulia alikuwepo bwana Yusuf Belammari, huyu ni beki wa Raja Casablanca. Nafikiri huyu ndo mchezaji pekee ambaye anacheza katika ligi ya ndani ya nchini Morocco, bwana Belammari ambaye anakipiga katika klabu ya Raja Casablanca. Mabeki wa kati alikuwepo Nayef Aguerd ambaye anakipiga katika klabu ya Real Sociedad ambayo inashiriki La Liga Santander. Alikuwepo pia beki Jawad El Yamiq ambaye anakipiga katika klabu ya Al Wahed. Upande wa viungo alikuwepo Sofyan Amrabat ambaye anakipiga katika klabu ya Fenerbahce. Lakini pia alikuwepo Ismail Saibari ambaye anakipiga katika klabu ya PSV. Kiungo mwingine ni kiungo kutoka Leicester City Club ambayo anashiriki EPL, Bilal El Khannouss. Upande wa washambuliaji, winga wa kushoto alikuwepo Brahim Diaz ambaye anakipiga katika klabu ya Real Madrid ambayo anashiriki La Liga Santander. Winga wa kulia alikuwepo bwana Abdessamad Ezzalzouli ambaye anakipiga katika klabu ya Real Betis inayoshiriki ligi kuu ya nchini Uhispania. Mshambuliaji wa kati alikuwepo Yusuf En-Nesyri ambaye anakipiga katika klabu ya Fenerbahce. So hichi ndicho kikosi cha timu ya taifa ya Morocco ambacho kimeumana na Tanzania katika mechi ya leo. Twende tukaangalie kikosi chetu cha Tanzania Taifa Stars. Golini alikuwepo Yakub Suleiman ambaye ni golikipa wa klabu ya JKT Tanzania ambayo inashiriki NBC Premier League. Huyu nahisi ndo mara yake ya kwanza kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania.
Nafikiri hii ndo mechi yake ya kwanza akiwa na timu ya taifa ya Tanzania kama sijakosea. Mbavu ya kushoto alikuwepo Mohamed Hussein ambaye anakipiga katika klabu ya Simba. Then mbavu ya kulia alikuwepo Shomari Kapombe ambaye anakipiga katika klabu ya Simba. Mabeki wa kati alikuwepo Dickson Job ambaye anakipiga katika klabu ya Young Africans Sports Club. Alikuwepo Ibrahim Hamad Bacca ambaye pia anakipiga katika klabu ya Young Africans Sports Club. Upande wa viungo alikuwepo Novatus Miroshi ambaye anakipiga katika klabu ya Göztepe ya nchini Uturuki. Lakini pia alikuwepo Mudathir Yahya Abbas ambaye anakipiga katika klabu ya Young Africans Sports Club. Alikuwepo Faisal Salum Feitoto kutoka Azam Football Club. Safu ya ushambuliaji alikuwepo Kibu Dennis Prosper kutoka Simba Sports Club, alikuwepo Clement Mzize kutoka Young Africans Sports Club na Simon Happy God Msuva kutoka katika klabu ya Al Talaba Football Club ambayo inashiriki ligi kuu ya nchini Iraq. Upande wa substitution alikuwepo Ali Salim, alikuwepo Hussein Masalanga, Abdurazak Hamza, Ibrahim Ame, Pascal Msindo, Haji Mnoga, Miraji Abdalla, Yusuf Kagoma, Idd Seleman Nado, Charles M'Mombwa, Kelvin John, Selemani Mwalimu. Wachezaji ambao walipata nafasi ya kuingia katika substitution alikuwepo Pascal Msindo, Haji Mnoga, alikuwepo Yusuf Kagoma, alikuwepo Charles M'Mombwa pamoja na Selemani Mwalimu. Hao ndio wachezaji ambao walipata nafasi ya kuingia katika kipindi cha pili. So ukiangalia hivi vikosi viwili, kikosi cha Morocco na kikosi cha Tanzania, unaweza ukaelewa ni kikosi cha namna gani ambacho Taifa Stars imekutana nacho. So mimi ninapenda kutoa bravo sana kwa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Kiukweli wamepambana sana, wamejitahidi, wametumia uwezo wao na wamecheza mpira mzuri sana, na nimependa muunganiko wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Kiukweli kama tutakuwa tunacheza mechi zingine kama tunavyocheza hivi, naiona Taifa Stars ikifika mbali katika mashindano tofauti tofauti yanayokuja hapo mbele yetu. So tuna kikosi kizuri, tujivunie kwa hilo. Vipi, ulipata nafasi ya kuangalia mchezo huu? Ni mchezaji gani ambaye kutoka katika kikosi cha Tanzania, kama ungepewa nafasi ya kumpa man of the match, tuzo ya man of the match, ungeweza kumpa mchezaji kutoka katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars? Naomba uniambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.